Ameweka. Ah, ndio.
Kaenda kuchukua.
Sasa kwa jana jana nilipumzika sana kupita pita kwenye kukagua taarifa za uchukuaji wa fomu.
Jana. Bwana. Kwa hiyo bwana, heka heka ziko namna hiyo, pamoja na masuala haya ya ajali yenyewe ndio ambayo yamechukua kipaumbele kikubwa sana. Unajua juzi tu Rais Mchungu, juzi Rais alisema bwana, polisi mmejitahidi maeneo mengine ya uhalifu, ile la ajali bado. Kamaliza tu.
Weekend ya ajali tatu.
Ajali tatu. Unajua ajali inakuwa kama yani ukizitaja. Kuna wakati hayati Dr. Magufuli alisema hataki kusikia salamu, kutoa salamu za rambirambi za ajali. Amechoka. Mara baada tu ya kuongea zikaanza kumiminika. Yani inakuwa kama wanasema mtu kama unaulizia gesi yako pale nyumbani, kama unapikia gesi, ukiulizia ndo siku inayoisha.
Kiuliza tu imeisha. Kianza kusema ai gesi imekaa, ndo hapo hapo itakapoisha.
Kwa sasa manake
Hata umeme nyuma sema umeme tumeweka siku nyingi haujaisha.
Umekaa nao sana.
ukicheki luku siku naisha.
Ndo hapo hapo unapokatika.
Kwa hiyo bwana, ajali licha ya rais kuzungumza zimejidhihirisha, kwa hiyo zimechukua pakubwa sana. Tumeshazijadili hapa.
Na vile pia kuzungumza kwenye lenzi pale, tuje kuzungumza pia kwenye the interview pale, pia tutakuwa na madereva kama watafika hapa pia na wenyewe watueleze experience na matukio kama haya, nini kinasababisha zinaongezeka, nini kifanyike.
Ndio.
Mifumo imeshawekwa mingi sana ya kudhibiti miendo kasi.
Ila mimi na wewe ni watu wa kule Exaudi. Sasa ile eneo la Same vipi pale?
Na sio mara moja maeneo ya Same.
Unajua pale juzi juzi kulikuwa na wanakwaya wanatoka kanisa la KKKT Wazo hapa Dar es Salaam. Na mamangu mdogo alikuwepo. Maeneo yale yale. Afu si ndio maeneo pia wakati wa Christmas tukio.
Kuna ajali pia tukiwa pale.
Ile eneo jamani, tukusanyike kama taifa.
Vile vilima vinachanganya madereva.
Sasa.
Na vile.
Sasa bana, kwingineko mimba za utotoni zimepungua kusini mwa nchi, lakini matumizi ya P2 yameongezeka.
Matumizi ya P2.
P2.
Vitu ni zile dawa za hivi ni za kuzuia ama kuzuia.
Kuzuia.
Kumbe nyewe mnazijua.
Mimi tunasikia bungeni waziri anasema matumizi ya P2, waziri anasema.
Tunasoma soma. Ilikuwa ni mojawapo ya mjadala mkubwa sana bungeni.
Na sisi ndo tunaulizia umo umo ni ipi hiyo, tunaelezewa ni hizi.
Ya kuzuia mimba.
Kwa hiyo hizi inazuia isi.
Mimba zile ambazo hazitarajiwi.
Okay. Kuna kipindi bungeni bwana alizungumza sana bwana kwamba kuna hatari ya kutumia P2.
Nizungumza.
Unajua nilijaribu kupima Exaudi kwa kiasi kikubwa ni kama mwanamke anaonewa sana katika maeneo kadhaa. Hivi unajua sisi hatuvumi katika matumizi yoyote ya kuzuia uzazi.
Sasa sisi.
Unajua siku moja pia niliongea hapa. Yaani sisi ni kama tuna dunia yetu sisi wanaume. Siku moja hapa niliongea kwamba tungekuwa na sisi tunaona yale masuala ya mwezi, hizi taulo za taulo pedi zingekuwa bure. Nikatolea mfano wa vitu kama condom ni bure. Ukifika katika baadhi ya maeneo kwenye mikutano wanakuwekea free kabisa. Sasa tunasema wa dada zetu hapa kidogo matumizi ya P2 yako juu, lakini vipi kama ingekuwa na sisi tunapiga P2? Ingekuwa iko juu ama chini? Lakini tunaweza tukachukulia kwa upande wao kwa sababu labda ono, yani ingekuwa nadhani wanasayansi waje na dawa fulani hivi ambazo tuone na sisi hivi ni wao wanaendekeza ama ni hali halisi na mkuta mwanadamu yoyote. Maana watoto wa kike wadogo wanasemwa watu wanatumia sana P2. Sasa mimba zimepungua, lakini kumbe P2
Zipo juu.
Kwa hiyo aliandika hiyo maana yake anataka kuunganisha kama kilichozipunguza ni nini.
ziko juu.
Sio kwamba elimu imewafikia watu, jamii imeelimika, watoto wamekuwa wajanja, wanaume tumeacha ujinga, yani vitu vingi tumeconsider tukapatikana mimba kupungua.
Rahisi.
Yani naweza elimu, wanawake wamepata elimu, wasichana wadogo, wanaume tumeacha.
Lakini nafikiri hayo huko kuongezeka kwa P2 nafikiri ni Utafiti vile vile wa kisayansi hapo kuhusu madhara. Unaona, kwa sababu of course inazuia mimba, lakini inakuja na side effect zake katika mifumo sasa ya uzazi wa mwanamke.
Sio inaweza kuonekana baadaye. Matukio ya hapo hapo ni mimba imezuiwa.
Sasa okay, mimba yani hoja msingi ni kwamba mimba si zimepungua, lakini matumizi ya P2 yameongezeka. Sasa inawezekana mkawa kuna labda changamoto moja labda imepungua, lakini kuna mahali ambapo changamoto nyingine inaweza ifanya ikaongezeka. Kwa maana kwamba sasa, kwa sababu haya matumizi ukiyatazama sasa kama yakizidi sana, maana sasa itakupelekea athari kubwa sana kwa hao watumiaji, athari za afya, hususan afya ya uzazi sasa ambayo imekuwa ikitajwa mara nyingi.
Sawa sawa bwana.
Haya.
Sasa bwana, kwingineko wanasema kwamba 60% ya wagonjwa huwa wanakimbilia tiba asili kabla ya kwenda hospitali.
60% ya wagonjwa.
Tiba asili hizi mitishamba
Yeah.
au za asili asili kabisa, tiba mbadala.
Tiba mbadala hizo.
Kwamba mtu akijisikia hovyo kidogo anasema bwana, kuna jani linaitwa Isale. Wewe ulijui, Exaudi anajua Isale liko kule Kilimanjaro. Ile jani bwana, unaweza ukali nani kidogo ukalichemsha ama ukalitafuna, linaenda kurekebisha eneo lenye shida. Na hii inaweza ikawa ni kweli. Unajua siku moja bwana, mwaka jana alivyokuwa Moshi pale, mmoja kati ya watu tulienda naye alikuwa kama na vipele kama vya joto hivi. Sasa baba mdogo akaenda kwenye mgomba. Unajua ule mgomba kule kwenye ile dude jekundu lile la juu, kuna kama jivu, kama vumbi fulani, ushawahi kuliona? Jeupe. Akachukua akaenda akampaka. Ilivyofika mchana tukaona fresh kabisa.
Maisha.
Hizo zinatokea. Nenda na mtoto mwaka mara ya mwisho kwenda mimi nyumbani kijijini. Kawa na kama vidonda mdomoni hivi. Kawa nikawa na ratiba ya kwamba kesho naenda hospitalini kwa ajili ya vipimo na nini apate dawa.
Hospitali.
Kwa mkasubuhi kumsimulia mtu tu kwamba ndo nataka nielekea, akaniambia subiri kwanza. Kaingia hapo shambani, kaja na mchanganyiko wa majani kama matano. Ambia saa yaoshe vizuri, saga, pata yale maji afu mpe yake mdomoni. Tulimaliza siku mjomba. Imekauka. Maisha yakaendelea, hospitali hatujaenda, nikagundua kumbe kuna wakati mwingine wazee wanafahamu hizo.
Maisha yakaendelea. Yes. Tiba mbadala zinasaidia. Wanafahamu.
Wow.
Ndio maana nimesema sasa umeona sasa mimi nilikuwa nakimbilia hospitalini, wakanizuia, wakanipa hiyo na akapona.
Kumbe
Mpaka leo hajawahi kutokea tena.
hivi hapa mna mtu hajapiga mwarobaini? Kwa sisi tulizaliwa miaka ile, sidhani kwa kuna watu wamekosa na mwarobaini
Ipo.
Tumepiga sana.
Mimi mpaka leo napiga.
mpaka leo.
Mpaka leo napiga. Sijui hizi homa homa za hapa na pale, kichwa kichwa hizi mafua mafua.
Kichwa kichwa hichi mafua mafua.
Naanza kwanza na hiyo. Kiona sasa imekataa ndo najua sasa hii ni serious. Ndio hiyo umesema tunawahi kwanza. Tuko sisi 60%. Tunaanza kwanza na tiba mbadala.
Unajua eneo kwa mfano la tiba mbadala ni eneo ambalo linahitaji zaidi utafiti.
Mimi kuna mzee namjua yeye taratibu wake mwarobaini sio swala la kuumwa. Ni swala la kila wiki.
Ya utaratibu wake wa maisha.
Anapata glasi moja kila wiki. Ni maisha yake kwamba mimi kila wiki napiga mwarobaini, anakuambia nafukuza tu kama kuna nyemelezi yoyote ya magonjwa inakutana na mwili wenye kinga basi.
Nilishawahi kuona wataalamu wakisema ya kwamba inabidi umakini uwepo kwa sababu mwarobaini unajua hauna kipimo, kwa sababu figo na yenyewe inaweza ikazidiwa katika masuala ya kuchuja sumu.
Ndio, ndio.
Taifa kwa mfano la India wamejizatiti sana kwenye masuala mazima ya tiba mbadala.
Ni kali kweli kweli.
Taifa kwa mfano la India.
Hata Uchina.
Hata Uchina for instance. Kwa sasa tiba mbadala ndio maana nasema kwamba ni eneo ambalo, kwa sababu unajua ni dawa ambazo zimekuwa zikitegemea mazingira ya watu husika. Kwa watu mazingira yao wale ambao wanaishi, mifumo yao ya maisha, historia za wazee wao, wamekuwa wakifanya wakijitibu au wakijiganga kwa kutumia vitu ambavyo kimsingi vinawazunguka. Sasa swala hili sasa kuitazama, kwa sababu sasa jamii zinabadilika, utaalamu unakuja, teknolojia inakuja, maarifa yanaongezeka. Sasa namna gani vile vile ya uvumbuzi wa dawa za kisasa unapoenda sambamba na dawa za zamani.
Tiba asili.
Unajua kwa sasa ambao wamebakia wanafanya hivyo ni Wamasai hapa Tanzania.
Kuna michakato fulani hivi ya serikali za fulani hivi ya kuanza kuzirasimisha zipatikane kwenye hospitali.
Kipindi cha corona ilikuwa maarufu sana.
Zipatikane kwenye hospitali kwamba ukienda hospitalini unaambiwa sasa kwa Ugonjwa wako nenda wodi ile pale pale, ndo wataalamu wa tiba za asili wapo pale
Wapo pale.
Wako pale.
wakusaidie pale pale hapa hapa hospitalini, lakini wametengewa sehemu yao, wanafanya kazi officially kabisa kwamba na wenyewe wanahudumia.
Unajua kuna jambo limekuja kufifisha dawa asili, watu kukimbilia dawa asili. Hilo ni matumizi ya dawa asili zingine. Kwa mfano matumizi makubwa kutibu nguvu za kiume.
Yaani kuliingia matapeli katikati ya, sio matapeli.
Yaani wimbi kubwa la dawa za asili zilikuja kuwekeza kwenye nguvu za kiume, mambo uzazi.
Kwa mambo ya uzazi.
Sasa ikapelekea sasa mtu akiwa na ile shida. Sasa dawa asili kumbe kuna ukichemsha tu hata mpera sawa sawa, unaweza ukajikuta unafanya jambo mwilini.
Upo vizuri.
Mpera tu ule. Ehe. Ukichukua kwa mfano bamia ukazikatakata vizuri ukaziloweka, afu kabla hujaja kazini ukazipiga leo asubuhi glasi, nini limao kidogo, unakuwa fresh, unaondoa makolesterol manini. Sasa hata bamia na zenyewe za kuloweka ule ulenda mzito na zenyewe pia zikaja na taarifa nyingine kwa dada zetu. Yaani ukijaribu kuangalia tiba asili
Zimehamia zaidi kwenye mambo ya uzazi siku hizi.
zimehamia sana kwenye uzazi, lakini
Na labda kwa sababu unajua kwa sababu labda ni eneo ambalo labda lina changamoto, uhitaji ni mkubwa.
Uhitaji umekuwa huko.
jamani, kuliko
Kweli. Kweli nakwambia. Yaani wafanyabiashara hawawekezi nguvu zao kwenye eneo ambalo halina wateja wengi.
Exaudi tulisumbuka na mafua Pauli, kaa kazini karibia wiki, unakumbuka? Na mimi nilipigwa na mafua hapa, nilitulia. Lupokela alipigwa na mafua karibia wiki mbili. Mnataka kutuambia hilo ilitesa nchi nzima bro. Unaelewa?
Yani hoja msingi ni kwamba
Shida ya uzazi ni kubwa sana.
Ha?
Shida ya uzazi ni kubwa sana.
hoja msingi ni
Kweli?
Kwa sababu tu takwimu hazitokagi, lakini ukikaa ukiona, hata ukipita kwenye mitandao, ukipita kwenye pages za watu ambao wanauza hayo madawa, ukiona watu wanavyofuatilia unagundua kwamba watu wana hizo changamoto nyingi sana.
kwamba kwa mfano ni nyingi sana.
Wengine sio changamoto, wengine tu wanahisi kwamba ana changamoto.
Na changamoto.
Yaani akikaa tu hivi ana hivi ni kweli mimi niko kweli kweli, ngoja nitafute dawa.
Nipo vizuri.
Yaani wengine wana hizo changamoto za kisaikolojia kwamba hivi natakiwa kuwa hivi, anaona ngoja nitafute wataalamu.
Lakini mimi naamini kwamba yani changamoto za uzazi huwa zinaanzia zaidi kwenye saikolojia.
Kumbe maskini ya Mungu hana hela tu. Yes, ndio tumesema, ndio nimesema saikolojia ndio inafanya watu wengine huna hela tu.
Unajua kuna kitu kimoja mtei kinaitwa industrial psychology. Yaani namna ambavyo saikolojia ya kwa mfano ya mfanyakazi inavyoathiri ufanisi wake. Sasa kwa mfano huyu mtu, kwa mfano mwanaume labda ana kipato kwa mfano cha uhakika, ana stress, maisha yake ndo yapo hivyo, si ndio?
Lishe yake duni.
Lishe yake ni duni, sawa eh? Ana muda wa kupumzika, anapambana. Sasa ukiangalia sasa changamoto nyingi ambazo zinamkumba, anakuwa na mental problem. Sawa. Sasa swala la uzazi inakuwa linahusisha zaidi kwenye psychology. Yaani namna ambavyo akili yako inapokuwa vizuri. Sawa, unaweza kushiriki, kuna uhusiano. Umeona? Sasa fikiria hizi changamoto ambazo mtu anakumbana nazo, sawa, alafu anaweza kuperform vipi? Sasa mwisho wa siku inakuwa athari. Sasa mwisho wa siku, kwa sababu hizo changamoto zinakuwa ni nyingi kwa watu wengi. Sawa, demand inakuwa ni kubwa.
Kubwa.
Ndio maana ukipita kwenye mitandao, si vumbi la wapi, kimeenda kimerudi. Sasa kwa sababu sasa ni kundi ambao watu wengi wana shida, kwa hiyo linavutia watu wengi.
Lakini kwa nini Exaudi isivutie katika maeneo mfano tunasikia kuna watu wanaunga mifupa. Unaelewa eh? Watu wanaunga mifupa iliyovunjika hii. Lakini uwekezaji mkubwa huko huko ukilinganisha ajali ni nyingi sana, hususan za bodaboda. Yaani watu hawafanyi hivyo. Mimi bibi yangu marehemu alivyoumwa kansa, kwa kweli unajua alikuwa na, wakati tunagundua saratani yake alikuwa na miaka kama 95. Sawa, kwa sababu aliishi na saratani miaka 5 kwa siku igundua. Ile miaka 95 ile tulivyoenda hospitali fulani hivi, yule daktari akatuambia ukweli, akasema kwa umri wa bibi tukimpiga haya madude haya ya saratani
Ndio tunamalizia.
tunamaliza. Kwa cha kufanya akatuelekeza bwana, tuende eneo moja bwana, Mwanga. Pa Kilimanjaro kuna eneo linaloitwa Mwanga.
Kakaa pale ulizia ulizia bana, kweli kuna babu yuko pale juu pale Mwanga. Pale bwana ukifika kwanza ukienda leo Jumatatu unakutana naye labda Ijumaa. Kwa sababu hapo katikati kuna foleni moja
Kubwa.
kubwa sana. Lazima uende kama na kishuka fulani, kwa hiyo unalala, unaamka, unalala mpaka unafika. Kwa tukafika pale bwana, tukapewa madude yale, magome ya miti, tukaelekezwa. Na nakwambia anatibu saratani. Lakini pia nataka nikumbushe kuhusu babu wa Loliondo marehemu, namna ambavyo taifa lilihamia kwake.
Kwake.
Hiyo sasa inakuonyesha katika mfano wa Sam changamoto ni kubwa.
Issue ni kubwa bro.
Kila mtu anajua alikuwa alivutiwa na kikombe cha babu.
Mimi mwenyewe nilipiga ile.
Na ulipiga?
Nilipiga ile. Nilikunywa, hamna, watu wengi tulikunywa.
Ina ladha gani?
Of course
Haikuwa na ladha, ni maji fulani tu. Ile pia ilikuwa inasindikizwa na imani ile.
Kikombe cha babu ilikuwa maarufu sana.
Ile sisi tulikunywa kama familia nzima, yani ilikuwa usipoenda familia na kuona kama watakujiua hivi. Wameamua wewe uondoke waache. Kwa inabidi wote muende, ni jero tu.
Afu babu alifanya jero tu.
Pale unakaa amshuki hata makati kwenye gari mnaenda nalo
Kikombe cha babu.
Lakini Exaudi watu hawakumshangaa.
mnapewa
Kuna watu unajua walienda, watu wa nchi kabisa.
We.
na yale ndio alifanya sisi wengine tukaona sasa kama wanaotuongoza wameamua kwenda kuongeza maisha yao, mimi nikae nafanya nini? Unaenda. Changamoto ya magonjwa bana ni kubwa. Yani ikitokea, ndio maana nasema ikitokea sehemu kuna uponyaji,
Yes.
Watu wanaenda bro.
Yes, yeah.
watu wanaenda sana.
Usilaumu watu, usilaumu
Watu wanaenda.
Sehemu kuna
watu.
Usilaumu watu, sehemu yenye
uponyaji, nimependa hiyo kauli.
Usilaumu watu sijui wanakanyaga sijui mafuta nini, usilaumu bro.
uponyaji. Sehemu ambayo inaonyesha kwamba unaweza ukaongeza namna ya wewe kuishi, watu wanaenda.
Sio rahisi, sio rahisi.
Hata kama umu unahisi kwamba hebu ngoja na mimi nikapate kinga tu, sije kanitokea, yani watu wanaenda sana.
Na unajua hizo nazo kwa mfano hizo kikombe nazo ni unajua ni utamaduni wetu wa Kiafrika. Unajua sisi Afrika kuna namna ambavyo tumekulia, tumelelewa, tunaamini. Kwa sababu unajua masuala ya tiba inaenda sambamba na utamaduni wa jamii husika. Kwa sasa kwa mfano hicho kikombe cha babu ambacho kilivutia watu wengi, na inakuonyesha kwamba watu walikuwa na imani. Umeona?
Kwa mfano unajua Wahadzabe. Wahadzabe wana dawa ambayo mtu aking'atwa na nyoka yeyote yule anapona.
Yote.
Sawa? Yaani nyoka yoyote. Kwa mfano kuna nyoka anaitwa Black Mamba. Hapa Tanzania anapatikana Tabora sasa. Jina lake ni Koboko kwa jina la huko. Yule nyoka kama akikung'ata, kama una bahati, yani kama una bahati ya maisha na Mungu, utaishi dakika 20. Ukiwa una bahati kubwa, yani dakika 20 zinakutosha kuandika usia na nini na nini, kwa sababu ana venom kali kuliko nyoka yoyote yule. Sumu yake ni kali sana na ni nyoka mwenye spidi sana. Na ukiuliza Wahadzabe nini wanaogopa porini, hawatakwambia simba, hawatakwambia chui, hawatakutajia fisi, wanakwambia Black Mamba. Sasa Wahadzabe wana dawa na wanatembea nayo. Hata wakati na yule jamaa, yani ni chap chap ina.
Sasa Samu, kwa mfano hiyo hoja kwa mfano ambayo unazungumza, unatoa hoja ya kimkakati sana.
Sasa ile pale tungei
Kwa mfano wale Wahadzabe ni watu ambao wanaishi katika maisha ambayo ni primitive. Sawa, eh? Maisha ya ujima kwa watu ambao sisi ambao tumeenda shule tunasema primitive life. Sasa hebu ushe kuwaza kwa mfano hawa watu wamekuwa wakiishi vile karne na karne na wana survive kuna yale mazingira. Sasa ipi nafasi ya utafiti katika yale maisha yao katika kuangalia namna gani hawa watu labda kwa mfano wanafanya tiba zao. Sawa, na wanaweza kusurvive kwenye mazingira yao.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka kule hakuna sayansi na teknolojia. Wanategemea mazingira yao, wanategemea maisha yao, wanategemea jamii yao, lakini wana survive. Sasa ukitazama ni kwamba ndio maana nikasema mwanzo inaweza ikawa ni hizi masuala ya tiba mbadala au tiba ambazo zinaonekana kama za kitamaduni, watu wakaweka tafiti wakawekeza zaidi. Sasa mwisho wa siku sasa jamii kwa mfano ya Wahadzabe ambayo imekuwa ikivutia watu wengi katika utalii, lakini namna gani sasa kama wataalamu wetu sasa wa kufanya utafiti kwa kwamba watu wanajitibia vipi na hayo matokeo yao kwa mfano ya tiba yanapata vipi matokeo yao.
Wanapata pata. Upo sahihi. Unajua Wahadzabe ukifuatilia unakuta mtu kama Chaaba. Maka Wahadzabe tushaanza kuwajua sasa hivi. Afu Exaudi nabii.
Amekuwa maarufu sana.
Kuna Chaaba, kuna Dudukwe.
Chaba.
Na nitaka nikufahamishe kitu Exaudi bwana.
Naona Wahadzabe tutaenda kuwapoteza. Utamaduni unabadilika, watu wanawapelekea vinywaji fulani fulani, watu wanawapelekea chumvi, afu wananogewa yani.
Na wananogewa. Ndio anapata soda pale na maisha ndio haya.
Unajua Mwadzabe ni mtu pekee ambaye akikutwa na swala hashtakiwi.
Yes, nategemea mazingira kusurvive.
Umeelewa? Sio kama ukikutwa na mguu wa swala una
Lakini unajua Sam, kuna profesa mmoja anaitwa Profesa Rostov. Sawa, huyu aliandika kitabu kinaitwa Level of Development. Sasa yeye alitoa level 5 za maendeleo. Sawa, akataja hiyo tradition society, akataja precondition society, akataja take off, maturity na akasema high age of consumption. Sawa, anaamini kwamba huyo profesa ni profesa maarufu sana kwamba jamii zote za duniani hivi zilianza kama zile Wahadzabe.
Wahadzabe.
Sasa kadri miaka ilivyokuwa inaenda, mabadiliko ya maisha, mabadiliko ya maingiliano ya watu, jamii zikawa zinabadilika.
Unabadilika.
Sasa Wahadzabe kwa mfano sasa hivi unaletewa soda, si ndio?
Kwa sababu watu wanaanza kuingia kwao.
Sasa watu wanaanza kuingiliana nao. Sasa kwa sababu ni jamii ambayo ni zina ukitazama zina upekee wake. Na kumbuka unajua jamii kama zile pale zinatakiwa zitunzwe na zilindwe. Ili sasa mwisho wa siku sasa kiwe kivutio hata katika urithi wa dunia na wa taifa. Sasa anasema kwamba hayo maendeleo ya sasa teknolojia yanasababisha jamii zisifanye kubadilika. Sasa ipi nafasi kwa mfano sisi Wahadzabe wetu ambao wamekuwa ni kivutio duniani, sawa, watu wanatoka mbali kuja kuwatazama, umekuwa ni kama ni culture tourism, yani utalii wa kitamaduni. Sawa. Kuna mataifa sasa nikwambie, kwa mfano Bangladesh. Bangladesh wao utalii wao mkubwa ni vyakula. Wanachinja ng'ombe watatu hapa. Watu wanatoka Ulaya huko. Ni kama ni sherehe kubwa katika hiyo jamii Bangladesh. Sasa sisi tuna Wahadzabe na tuna watalii wengi, tuna utalii mwingi sana wa kitamaduni. Sasa lazima hawa watu watunzwe, waenziwe, ili tuweze kurithisha katika maeneo yanayokuja.
Waenziwe.
Yesu.
Wino nzito.
Haya bwana, wakati tunahitimisha Sam, nimeona pia kwenye lile wimbi tulikuwa tukizungumza mchungu la kuchukua chukua fomu makada, nimeona pia limeunganishwa na makada wa wale 19 wa Chadema kuanza kujielekeza CCM.
Wa makada.
Esther Bulaya, Esther Matiko.
Bwana da.
Tushai kuzungumza pa siku moja kama unakumbuka, na nilitoa utabiri wangu kwamba kwa asilimia chache watarejea Chadema, lakini asilimia kubwa hawatarejea tena. Sasa hivi ukijaribu kuangalia Chadema sasa hivi ndo kabisa. Chadema sasa hivi inaitwa Chadema ya Lissu, ndo sioni mtu akirejea kati ya wale 19. Na waona kwa kweli wakienda vyama mbalimbali. Mwingine jana kaenda ACT.
ACT pia.
Wengi ndio sisi.
Mdendo sijamuona akisema chochote.
Ndiye
Mdee bado,
Japokuwa kauli yake ya mwisho aliwahi kusema yeye mwanachama wa Chadema.
alisema na alisema atasubiri katikati hapo kabla ya mwezi wa 9.
Kama mwezi wa 9 atasema, lakini
lakini pia kwa asilimia chache simuoni Mdee akiwa Chadema. Unajua,
unamuona CCM kitazama misimamo yake, historia yake kwenye siasa, kwa sababu mtu kama Esther Bulaya kurudi kwenda CCM ni amerejea.
of course
Amerejea.
Esther Matiko unaweza ukasema sawa
haiko story.
Sema unajua Mtei, kwa mfano kwa hotuba ya juzi.
ameenda CCM. Mwakagenda pia ameenda CCM.
Yes. Kwa hotuba ya juzi ya Mheshimiwa Rais, maana ni kwamba sasa shughuli za mabadiliko ya msingi ya kisheria yameshafungwa. Mlango wote na hamna. Na msimamo wa Chadema wanaamini kwamba bila mabadiliko ya msingi hawezi kuingia katika uchaguzi. Sasa kwa wanasiasa ambao wanaamini kufanya siasa kutafuta nafasi za uongozi, kwa kipindi hichi lazima tafute majukwaa. Sawa. Sasa jukwaa ambao unaitafuta wewe ili sasa uweze kupata nafasi za kiuongozi, lazima ule jukwaa ambalo litaweza kukusaidia kupata hiyo fursa. Sasa nafikiri hoja ya msingi ni kwa nini labda wasinge na vyama vya upinzani. Nafikiri hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa sababu unajua, kumbuka ni wanachama wanajitambulisha kama wanachama wa Chadema, wabunge wa Chadema. Mimi nitegemea kwamba basi wangeenda kuna vyama ambavyo vimeweka msimamo wa kushiriki nini uchaguzi.
ACT hivi.
Umeona kwamba labda ACT, Chauma for instance, labda CUF, whatever.
Chauma.
Sasa kwa nini sisi CCM? Na sasa nafikiri na huo labda ni mjadala mwingine labda mkubwa sana.
Haya bana, hayo ndio walau kwa uchache yaliyojiri kwenye maeneo mbalimbali, kwenye magazeti na kwenye vichwa vya habari vingine huko mitandaoni na maeneo mengine mengi utaendelea kuyapata kupitia hapa Supa Breakfast ya EastAfricaRadio mpaka 3 kamili za asubuhi. Tuandikie maoni kupitia 0683802966, lakini pia tuandikie kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa Lens na atakuwa hapa na Abel Kilumbu kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili mpaka 3 kamili za asubuhi.
Wino nzito.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wameepuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi. Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
We got the DJs. You're listening to Mackay.
DJ Mackay.
Allah. Allah. Allah.
DJ Mackay.
Wicked. DJ Mackay.
You're listening to DJ Mackay. EastAfricaRadio. DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
The feeling of good music.
Go, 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 go. Go, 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 go.
You know, and you know how, yeah. This is how I roll. Spend money, spend money, spend money, wow, yeah. Let me see you. Yeah, and you know we popping bottles.
EastAfricaRadio. All hits.
103.1 EastAfricaRadio, Morogoro.
Together tunawakilisha.
This is who we are.
When I look at you, I see
This is what we play.
Down, son, we keeping it.
Transmitting music.
You got an addiction, man. You got an addiction.
EastAfricaRadio.